Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
We got Genevieve in the house. Mimi nataka nipige naye story mbili tatu kwa sababu mwaka ndo kwanza umeanza mpya kabisa. Hatujabonga naye huyu. Ni aje mama?
Safi, mambo?
You good?
I'm good.
Unapendeza.
Asante sana.
Nataka nifahamu Genevieve ambaye sasa hivi karudi upya. Ngoma na Moni wa Centrozone, lakini before hapo ngoma na Young Lunya. Washikaji wawili ukali sana kwenye game. Nataka nijue serious ambao ulikuwepo hapo mpaka kupatikana watu wawili.
Kwanza kabisa kama unavyojua, wimbo wa Young Lunya ni wa muda kidogo na tulirecord actually, yeye ndo alini approach na akasema tufanye kazi and tukatoa hiyo juu, featuring him of course Young Lunya, na vile vile kazi yangu mpya Polepole featuring Moni Centrozone. Nilifanya kwa Aloname na kwa bahati nzuri Moni Centrozone akausikia wimbo na akaupenda na akataka au bless wimbo. Na tukafanya hiyo collaboration na nashukuru sana kwa mapokezi, it's going good so far.
Oh. Moni wa Centrozone ni mmoja wa washikaji wakali sana kwenye rap. Nataka nifahamu kile ambacho kilikuwa ulikuwa una feel baada ya Moni kusema bwana, mimi nataka na mimi niingie kwenye wimbo. Ujifeel aje?
Yeah, nilijifeel poa sana. I was so excited na manager wangu alivyoniambia hivyo, yani nikasema yani tusipoteze muda, asije akaondoka huyo mtu, asije akabadilisha mawazo, yani let's do it. Lakini alikuwa tayari sana na tuka check na schedule yake alivyokuwa tayari kweli, akaingia studio. Shout out to Aloname, ndo tumefanya pale, yeye ndo ameproduce hiyo kazi and yeah.
Moni hakuwahi kufanya kazi na mtoto wa kike before hapo. Kumbukumbu zangu zinaniambia hivyo. Genevieve inawezekana kama pata bahati eh?
Sana sana, and I'm thankful. Kama mimi ndio wa kwanza kwa kweli naona ni blessings tu. Kwa hiyo mwaka 2023 kwa kweli ni wa moto sana.
Oh yeah. Tunaendeleza umoto ambao tupo nao au tunasitisha tena kama zamani?
Hayo mambo ya zamani, huu ni mwaka mpya na ni mambo mapya.
Yeah.
Kwa hiyo mu expect mambo mazuri, yani kwa supporters wangu, mashabiki zangu wote, yani mu expect kazi nzuri, kwa sababu huwa sina kazi mbovu first of all, lakini mu expect kazi after kazi after kazi, yani itakuwa ni bumper to bumper, kwa sababu nina kazi nyingi sana ziko in store na videos na naendelea kushoot videos. Kwa hiyo mkae mkao wa kula tu.
Oh yeah. Kwenye movie na kwenye muziki, wapi tunaenjoy kufanya?
Music. Music is number one.
Okay.
Yeah.
Kule kwenye movie nani ambaye alisema je, ni njoo kutujaribu na huku kunaweza kukopoa?
Kwenye movie ilivyoanza actually nilipata simu kutoka kwa mtu ambaye alikuwa ni assistant director na kuna cast ambayo naona inaweza ikakufaa, je, would you be interested? Nikasema yeah, why not, kwa sababu of course mimi ni mpenzi wa movie kama nadhani walivyo watu wengi, lakini vile vile mimi ni mtu ambaye ninapenda pia ku grab opportunities. So hiyo simu ilivyofika, yeah, nikaingia nikafika hapo ofisini kwao na nakumbuka nilifanya kama a mini audition ambapo nilipewa character ya watu wawili na nikaambiwa niigize, nikapewa script, nikaambiwa niigize character ya kwanza, character ya pili. Kwa hiyo walioniona ina fit ndo ilikuwa character yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Aniseta. Kwa hiyo Slay Queen ndo ilikuwa series yangu ya kwanza ambayo ikanitambulisha rasmi kwenye ulimwengu wa sinema na filamu. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni opportunity ambayo ilimkuta mtu aliyekuwa prepared. Yani I was already prepared for things like that. Kwa hiyo, yeah, now the rest is history.
Nyama mwingi. Maswali yangu matatu ya mwisho. La kwanza, kuna habari ilikuwa inasambaa kwamba rais amesema mtu kama sio mmeo au kama sio mkeo usimpe hela. Yani otherwise piga simu polisi. Yani mtu akikudai hela kama ni girlfriend wako akikudai hela, piga simu polisi. Hii kauli wewe unaichukuliaje?
Sasa kwa nini upige simu polisi jamani? Mbona sisi Watanzania ni waungwana tu? Mweleweshane wake polisi nako hiyo ni another level. Yeah, nadhani alisema hivyo ni Mheshimiwa Rais.
Story inasambaa huko Instagram.
Ah, Tunaweza tu tukawa waungwana. Sisi Watanzania ni waungwana bwana, tusifikishane huko.
Oh, yeah. Swali la pili. Hivi ni simple kuweka mahusiano Instagram?
Kwangu mimi,
Kwa mtu yote, hata kwako wewe?
Kwa mtu yoyote, kila mtu na mipango yake, kila mtu na jinsi ambavyo ana view maisha yake. Lakini kwangu mimi si entertain sana kuweka mahusiano yangu kwenye mitandao ya kijamii.
Kuna madhara gani?
Sorry?
Kuna madhara gani?
Kwa mimi naona yani it's nobody's business. It's nanya, you know?
Oh, yeah. Swali langu la mwisho, maybe Genevieve ni mtu ambaye amekuwa sijui tuseme wa kipekee kuliko mamisi Tanzania wote ambao ishakupita.
Oh.
Ni kwa sababu gani?
Well, kila mtu yuko special kivyake. I'm special, you're special. Yeah, kwa hiyo kama wewe unaona hivyo labda na Watanzania wengine, thank you.
Oh, yeah.
Yeah.
Sawa. Kazi inapatikana wapi?
So kwa wimbo wangu huu mpya Polepole unapatikana kwenye YouTube channel yangu Genevieve TZ, na vile vile watu wanaweza wakaipata kwenye digital platform zote, yani Boomplay, Audiomack, Spotify, kote huko wimbo unapatikana. Kwa hiyo muendelee kustream, kudownload, kushare, kulike, kucomment na appreciate sana. Huko kote napatikana Genevieve TZ ama kwa Instagram genevieve.tz.
Yeah. Bwana Genevieve.tz kupitia Instagram, of course story kidogo. Mimi ni Seba Tanzania, nitakuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.